Ni siku nyingine na tarehe nyingine. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu ya Usinihukumu, napenda kukukaribisha katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu ya Usinihukumu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Edmund Gaspar Sheikh Baha, kwenye mabano Mr. Vision. Na mimi msimuliaji wako naitwa Rashidi Hussein Mniga, kwenye mabano Nivo. Sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo mama alikuwa anataka kujibu swali la kijana wake kuhusu yule kichaa kama anamfahamu kabla au la. Naam, karibu rasmi kwenye sehemu ya 4 ya simulizi yetu ya Usinihukumu. Kabla ya mama hajamaliza kunisimulia, baba alimuita mama. Mama aliitika wito wa baba na kwenda kumsikiliza. Baada ya dakika chache, baba aliniita na nilikwenda alipo ili kumsikiliza. Ni nini kinachokusumbua? Maana si kawaida yako kuwa katika hali kama hii, au kwa sababu ya kukuadhibu? Hapana baba, ila hili swala tayari tumeshalisuluhisha. Mama alidakia mada. Kumbe mlikoseana? Ndiyo mama, ila tumeshasameheana. Mama na baba, naomba mniambie kuhusu huyu kichaa. Binafsi simuelewi kabisa. Mwanangu, muulize baba yako. Nadhani atakuwa anafahamu kiundani zaidi historia yake. Maana leo nimekutana naye na akanambia maneno mazito sana. Maana kwa vichaa wajuao mimi hawawezi kuzungumza maneno kama yale. Mwambie baba yako, mimi niacheni nikawaandalie chakula. Mama alituacha mimi na baba sebuleni. Kisha nikamrudia baba na kumuuliza tena juu ya yule kichaa. Ila baba alinijibu jibu ambalo sikutarajia. Wache vichaa na hali zao. Baba aliinuka na kuelekea chumbani kwake na kuniacha katika hali ya kutofahamu. Nikiwa katika mihangaiko yangu ya kujitafutia riziki, nilikutana na kundi la watu. Katika hilo kundi kulikuwa na watu wakilumbana, wakidaiana pesa. Nilijipenyeza hadi katikati ya lile kundi. Kuangalia mbele yangu, nikamuona yule kichaa amemshika jamaa kati ya mmoja anayelumbana na mwenzake, huku mwingine akiwa ameshikwa na kijana mwenye mbavu nene. Kichaa alipiga ukelele, "Nyamazeni!" Watu wote walikaa kimya. Kisha akamwambia yule kijana aliyemshika mkono ambaye ndiye anayedaiwa, "Hivi wewe kama unashindwa kumlipa mwanadamu mwenzio ambaye alikusaidia wakati wa shida, kweli utaweza kulipa mema anayokutendea Mungu?" Kila mmoja akashangaa maneno aliongea kichaa. Kutokana na maneno aliyoyatoa kichaa, yalimfanya yule jamaa kutoa pochi na kuhesabu kiasi kilichopo na kumpa mdeni wake. Yule jamaa anadai akapokea na kuhesabu na kuhakikisha kiasi anachodai ni sawa na pesa alizopewa. Alitoa nusu ya pesa alizolipwa na kumpa yule kichaa. Kichaa alisikitika na kumwambia, "Asante, ila hukustahili kulipa." Huwezi amini, kichaa alikataa zile pesa. Alipoangalia pembeni akaniona, akafurahi sana, akanifuata na kunishika mkono na kuondoka. Kiukweli akaacha gumzo kutokana na maneno yake. Hapo ndipo alipozidi kunipa mawazo. Baada ya kuondoka lile eneo, huku akiwa amenishika mkono, aliniambia, "Ninajua hujui kuwa wewe ni zaidi ya rafiki kwangu. Kwa sababu gani unasema hivyo?" Nikamuuliza, naye akajibu, Kila nikuonapo nafsi yangu hujihisi furaha isiyo na kifani, ingawa nafsini mwako huniita kichaa, punguani na majina mengine ambayo unaweza kuniita kutokana na muonekano wangu. Nikatafakari kwa sekunde chache maneno yake, nikakosa jibu la kumpa. Kama ilivyo kawaida yake, kubeba kiroba begani mwake, akakitoa na kukiweka chini, kisha akaingiza mkono kwenye kile kiroba huku akisema, najua kuwa una kiu ya kunifahamu na kunijua mimi ni nani. Nilipepesa pepesa macho kama niliingiwa na mchanga kwa hamu ya kutaka kuniambia mengi kuhusu yeye. Alitoa bahasha kwenye kile kiroba na kunipa, kisha akanambia, bahasha hii nenda kampe babako, ila ninachokuomba usifungue, na ukifungua nitajua kuwa umeifungua, na ukifungua tu hapo ndipo mimi na wewe kuwa maadui. Japo mwanadamu kwa mwanadamu hawajengeani chuki na uadui. Nilipokea na kuiweka katika mfuko wangu wa suruali. Akaniaga na kusema, thamani yangu aijuaye ni Mungu pekee, ila mbele ya mwanadamu si mali kitu. Akanyanyua kiroba chake na kujitwika begani na kuondoka. Nilimwangalia hadi alipotoweka. Kiukweli aliniacha katika hali ya kujiuliza maswali yasiyo na majibu. Nilipofika nyumbani, kwa bahati nzuri nilikuta baba ndo anaingia kutoka kazini. Tulisalimiana na kupeana pole za majukumu na ujenzi wa taifa. Baada ya salamu, niliingiza mkono mfukoni na kutoa ile barua. Baba aliipokea na kuniuliza, hii barua imetoka kwa nani? Nikashindwa kumjibu. Akaamua kuondoka na kwenda chumbani kwangu. Baada ya siku mbili mbeleni, nikakuta ile bahasha katika ndoo tunayotupia takataka. Nilichukua na kuifungua na kuisoma. Nilishtuka sana na maneno niliyokutana nayo kwenye ile barua. Naam. Asante kwa kuwa nasi kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 4 ya simulizi yetu pendwa kabisa, simulizi ya Usinihukumu. Na hapa tumefika tamati ya sehemu ya 4 ambao ni mwanzo mzuri wa sehemu ya 5 ya simulizi yetu ya Usinihukumu. Napenda kukukumbusha kutufuata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina la Mr. Vision. Na mimi msimuliaji wako napatikana Instagram kama Nivo, YouTube napatikana kama Nivo Pro, na TikTok napatikana kama Nivo. Tukutane tena katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu pendwa ya Usinihukumu.